Mawigi naweza nikampa akanitangazia miwani, si unajua niko China, hamna shida. Yeye kunichamba kawaida yake, si alianzaga kunichamba yeye. Mi leo nimepata tu kamwanya kadogo tu, kumbe kagusika. Chokochoko alianza yeye akaingiza hadi na watu ambao hawahusiki, mpaka na watoto na familia. Mi leo nimegusa tu kidogo, tena nimegusa tu sehemu ya kweli, maana yeye alisema hadi uongo, yani she was lying. Lakini mimi si nimesema tu ukweli jamani, mimi nimesema tu ukweli. Kisasi saa nyingine una mtu akisema sana, kama huna cha kumwambia unatulia. Alafu hata mwaka ukipita, miezi ukipata naye kitu unampa, si ndio maisha? Najua tu kuna siku na mimi nitapata changu atakichukua. Ila alianzaga yeye jamani, mimi nimemaliza tu. Anyway, nenda go down kupeleka mizigo ya watu. Hata sijibu. Nijibu nini tena? Nijibu si nitakosea. Nikijibu nitakosea. Until next time, na mimi nikipata kile kitu cha kweli cha wazi kinachoonekana. Mimi sipendagi kutunga tunga story. Kutunga tunga story sio vizuri. Yaani wewe unasubiri kile kinachoonekana cha wazi kabisa kwamba hichi. Wenye mkienda chini kabisa kwenye posti za chini mtaona alinichambaga sana wiki nzima bila hata sababu za msingi na vitu vya uongo. Kwa hiyo na mimi tu leo nikaona nimpe hicho ambacho kinaonekana. Lakini si ni kweli jamani au nimekosea? Hebu tu niambieni lile wigi kweli? Alafu hata hivyo harusi ya watu unaenda kuchafua na mamiwani makubwa feki, ili blouse likubwa. Yaani ina maana mtu hujui unatakiwa uvae nini, yani hujui, watu hawajuagi, yani kwamba unatakiwa kuvaa kulingana na location jinsi ilivyo. Yaani kwenda kwenye harusi ya watu vile ni kuharibu. Yaani ni kuharibu. Unaenda na shati la mikono mirefu kweli kwenye harusi ya watu? Shati la pinki, nywele ya njano, miwani meusi kweli? Hapana, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Unajua unapokuwa unapenda kukosoa watu kwenye public, jitahidi na wewe basi uwe perfect. Jitahidi yani usipate watu pa kusemea. Unajua afu mimi nilimuonaga tu mshamba miaka mingi, unatoa mamiwani karibu 10, 15 kwenye TV alafu yote feki, mawigi feki, ngozi feki, yani feki jumlisha feki jumlisha feki. It's so sad. It is very sad. Lee.
那个
Okay. Huyu dereva anaitwa Lee jamani, jina la mwanangu. Ah, kiukweli Diva ni mshamba sana, yani ni mshamba. Alafu anajionaga mjanja.
这个
Ujue ni vile kajaliwa tu Kiingereza. I swear to God. Yaani bila Kiingereza Diva hatoboi. Bila Kiingereza Diva hatoboi kuanzia sura, shepu, akili. Yaani maskini ya Mungu, unajua Mungu kampa kila mtu kitu chake. Yaani kitu chake yeye ni Kiingereza. Isingekuwa Kiingereza maisha yangekuwa magumu sana.
Mshamba. Afu niwaambieni kitu, angalieni picha zake pia vizuri, ni mchafu. Mtu mchafu utamjua tu. Yaani mtu mchafu utamjua, mshamba, mchafu, afu yuko too fake, yani too fake. Mi kwanza ile siku aloniongeleaga uongo, ile ndo siku nilimuona ni kumbe udem yani kax. Yani ndo siku nikaona kumbe yule sio tu wigi, sio nguo, sio rangi, yani hata yeye mwenyewe nafsi yake ni fake, kwa sababu aliniongelea uongo, nilishangaa. Aish, nilishangaa, yani nilishangaa hadi nikashangaa tena.